Mtazamaji, kila eneo la nchi lina majumba ambayo hutengewa umma kwa matumizi, lakini sasa majumba haya yanaonekana kuwaponyoka wananchi katika kaunti ya Nairobi. Na licha ya onyo la Gavana Mike Sonko dhidi ya unyakuzi wa majumba haya, inaonekana kuwa wakazi Nairobi watasubiri zaidi kufaidi na majumba hayo. David Muthoka alitembea Nairobi, hii hapa taarifa yake.
Kwa mbali ungedhania ni mahame, ila unapojongea eneo hili unagundua hili ni jumba la jamii la Makongeni. Kwa wenyeji hapa, jumba hili ambalo kwa miaka limekuwa tu sio sehemu ya kujiburudisha, bali eneo la kukuza vipaji vyao, liko kwenye hatari ya kunyakuliwa.
Imesaidia vijana wengi sana. Hata kuna boxer mmoja yuko Amerika anaitwa Dennis Okoth, ametoka hapa.
Wenyeji wanasema jumba hili lilikuwa kwenye hali sawa miezi michache iliyopita kabla ya moto wanaoshuku ulitumiwa na wanyakuzi kuteketeza vilivyokuwa ndani.
Viti yetu ilichomeka ya boxing yangu ilichomeka karibu 600,000, zangu nitoka nayo ng'ambo.
Anayedaiwa kuwa mnyakuzi ni askofu wa kanisa moja Makongeni. Ni tuhuma ambazo mara kwa mara zimepelekea mivutano kati ya wenyeji na wanaodaiwa kuwa wanyakuzi.
Atasema social wala
Wenyeji sasa wakililia haki.
Kama si wewe ndio ulihusika, come in defense ya watu wako wa mtaa wa Makongeni. Na unajua hii ni Makongeni inaga siri.
Social halls are social amenities in any community. You cannot convert it. And I assured him if he doesn't take my warning seriously, I'll make sure there'll be no change of user from the county government.
Aidha, unapoingia Eastleigh, eneo la 8th Street, unakaribishwa na maandishi ya jengo hili, wenyeji wakihakikishiwa kuwa wangetengewa chumba kipya katika jengo hili. Ni ahadi ambayo haijatimizwa kama walivyotarajia. Unyakuzi wa majengo ya kijamii hapa jijini Nairobi unazidi kusambaa mithili ya moto nyikani. Ndoto za wengi wa vijana ambao hutegemea majengo haya kukuza vipaji vyao zikiwa kwenye hatari. David Muthoka, Runinga ya Citizen, Nairobi.